Tutaomba baba yetu Mwakatage atatufungulia kipindi kabla tujaanza uimbaji. Karibu hapa. Amen.
Tuombe.
Amen.
Mtakatifu, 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 Baba wa mbinguni, Mungu wetu wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Tunakushukuru kwa siku ya leo Bwana Yesu Kristo uko pamoja nasi.
Hallelujah.
Katika neno lako takatifu ulisema mmoja aliyepotea atakaporudi kundini kutakuwa na furaha mbinguni.
Amen.
Tazama tunaona furaha mbinguni katika ulimwengu wa roho, kuna furaha yako.
Amen.
Kwa maana ulituagiza fanyeni lolote kwa jina langu.
Amen.
Na tazama Bwana Yesu Kristo, ndugu ametambua jambo la ubatizo tunafanya kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Kupanda siku moja hapo. Ila sasa tunaona kama saizi
Amen.
Hilo ndilo jina ambalo tulipewa Bwana Yesu Kristo.
Hallelujah.
Tunakuomba ukawe pamoja nasi katika ubatizo huu. Roho wako Mtakatifu akashuke Bwana Yesu Kristo.
Ndiyo.
Na tunakushukuru Mungu wetu Bwana Yesu kwa kumfunulia ndugu akaona ubatizo jinsi ulivyo na akakubali kufuata Bwana Yesu Kristo.
Amen. Hallelujah. Amen.
Unyenyekevu wa moyo wake na utii wa moyo wake Bwana Yesu Kristo, si yeye mwenyewe bali Bwana Yesu Kristo umeweka kitu Bwana Yesu Kristo ndani yake.
Amen. Amen.
Bwana Yesu Kristo, tazama kama wale wakasema tumemwona Bwana, wakafunuliwa na yeye amefunuliwa Bwana Yesu Kristo kwa uwezo wa mamlaka jina lako.
Hallelujah.
Basi tunakushukuru Mungu wetu kwa ndugu yetu huyu, na tunaomba Bwana Yesu Kristo ukazidi kuwafunua ndugu wengine kwa kupitia yeye aliyokubali ubatizo siku ya leo, ili wakaweze kufunuliwa Bwana Yesu Kristo, tukae pamoja naye katika furaha hii, katika kipindi hiki cha nyakati za mwisho Bwana Yesu Kristo.
Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Hatuna wakati mwingine Bwana Yesu Kristo, wakati ni sasa Bwana Yesu Kristo, ni wakati wa jioni kabisa Bwana Yesu Kristo.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Basi tunasema asante kwa siku ya leo, asante kwa ndugu huyu, asante kwa ndugu wote waliokuja kushuhudia ubatizo huu Bwana Yesu Kristo.
Hallelujah.
Basi Bwana Yesu Kristo, tuyakabidhi yote mikononi mwako, tukiomba tukushukuru katika jina lako Bwana Yesu Kristo. Amin.
Amen. Amina. Basi tutaangalia tenzi namba 56. Tenzi namba 56 ni siku kuu, siku ile ya kumkiri Mwokozi. Tutaimba na kisha tutamkaribisha mchungaji kuendelea na neno kwa ufupi. Ni siku kuu, siku ile ya kumkiri Mwokozi, moyo umejaa tele, kunyamaza hauwezi. Siku kuu, siku kuu ya kuoshwa dhambi zangu, ukesha, ukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Siku kuu, siku kuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu. Tumekwisha kupatana, mimi wake, yeye na sasa nitamwandama, nikiri neno la Mungu. Siku kuu, siku ya kuoshwa dhambi zangu, ukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu, yeye siku kuu, siku ya kuoshwa dhambi zangu, moyo tulia kwa Bwana, kini cha raha yako, huna njia mbili tena, Yesu ndiye njia yako. Siku kuu, siku ya kuoshwa dhambi zangu, ukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu.
Bwana sikukuu, siku ya kuoshwa dhambi zangu, nadhiri yangu ya mbele nitaiweka daima, hata ije siku ile ya kuonana kwa salama. Sikukuu, siku ya kuoshwa dhambi zangu, hukesha
Ukesha
na kuomba tu, ana niongoza miguu. Bwana sikukuu, siku ya kuoshwa dhambi zangu kuu. Karibu mchungaji.
Bwana Yesu awabariki sana.
Amen.
Basi ni kipindi ambacho tunakwenda kusikiliza neno la Mungu kwa ufupi.
Amen.
Tumekuja hapa kwa ajili ya ubatizo, ndugu yetu ameamini. Kwa hiyo tunakwenda sasa kubatiza.
Amen.
Sasa kabla hatujakwenda kubatiza, kama kawaida yetu kwamba inatakiwa tujifunze neno kidogo tena kwa ufupi, tuweze kukumbushia, tuone ubatizo maana yake ni nini.
Amen.
Na kujifunza huko sasa, nitaka tuchukue Biblia zetu tuweze kusoma maandiko kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 3.
Amen.
Tutasoma hapo Yohana sura ya 3, tuangalie maandiko yanasemaje.
Amen.
Yohana sura ya 3 tufungue tuone neno la Mungu linasemaje kabla ya kwenda kwenye ubatizo.
Amen. Amen.
Kwenye Yohana sura ya 3 mstari ule wa ngoja kwanza. Mstari ule nitasoma mstari ule wa 23.
Amen.
Nitasoma kwa jina la Bwana mstari 23.
Amen.
Anasema hivi: Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele, na watu wakamwendea wakabatizwa.
Tele. Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Nimeutanguliza mstari huu, tunaona kwamba Yohana alienda Ainoni kubatiza.
Amin.
Kwa nini alienda Ainoni? Kwa sababu kulikuwa na maji tele.
Tele. Amen.
Kwa hiyo mtu anapoenda kubatizwa lazima kuwe na maji tele ili aweze kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumeona kuna watu wanabatiza siku hizi, wanabatiza kwenye maji machache, wanashika bakuli au hata kikombe, anamwagia mtu kwenye paji la uso, anasema anambatiza. Tena sio mtu mdogo, hata sio mtu mzima tu, hata wakati mwingine mtoto mdogo anashikwa, ananyunyuziwa maji hayo, mtu mzima au mtoto tunasema anabatizwa. Ubatizo ule sio sawa, kwa sababu wakati huo Yohana anaenda Ainoni aliacha nyumba za watu wakiwa na maji tele tu kwenye vyombo vyao.
Amen.
Yeye akaenda Ainoni kwa sababu kulikuwa na maji tele.
Tele. Amen.
Kama sisi tumeacha huko majumbani kwetu, tumeacha maji yale yako kidogo, tumekuja hapa bahari ya Hindi kwa sababu kuna maji tele ili tuweze kubatiza.
Tele. Amen.
Sasa sisi ni watu wa kimaandiko, tunaenda kwa kufuata maandiko, si watu ambao tunaenda kwa kufuata mkumbo tu, kwa sababu nyakati zetu hizi kuna watu wanafuata mkumbo tu, wanaenda kwa kufuata mkumbo katika imani. Hata watu kama wanafanya kitu ambacho si neno la Mungu wala hakijaandikwa, wenyewe wanafanya tu. Lakini sisi watu wa jinsi hiyo, mara ya kwanza hii tunaona kwamba tumesoma hapa kwamba alienda Ainoni kwa sababu kulikuwa na maji tele.
Tele.
Sasa tumekuja baharini kwa ajili ya kubatiza. Na sisi tumekuja baharini. Kama historia itaandikwa kwamba nasi tulikuja hapa kusanyiko la Tandika Dar es Salaam, walikuja katika bahari ya Hindi kubatiza kwa sababu kulikuwa na maji tele.
Tele.
Sasa ili twende vizuri, nitaka tuangalie, je, kuna neno linaonyesha bahari? Kwa sababu kuna mtu mmoja alikuwa anasema hapana, haitakiwi kubatizwa baharini, Yesu alibatizwa kwenye mto.
Mto.
Sasa nyewe mnaenda kubatiza baharini, mnakosea. Na sisi ni watu wa kimaandiko, tunaenda na maandiko. Je, kuna neno linaloonyesha bahari ni sehemu ya kubatiza? Lipo kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10 na mstari wa kwanza pale.
Amen.
Tutasoma Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza tuone vile ambavyo watu walienda kubatiza kwenye bahari ile ya Shamu.
Haya yanakuja.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sura ya 10 pale Mstari ule wa kwanza tasoma kwa jina la Bwana.
Amen.
Amina.
Sura ya 10 mstari wa kwanza anasema, kwa maana ndugu zangu sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hivyo kwenye mstari wa pili tunaona walipita kwenye bahari ya Shamu kipindi cha Musa. Wana wa Israeli wakati wanapita bahari ya Shamu walibatizwa ili wawe wa Musa.
Amen.
Na sisi siku ya leo tu kwenye bahari ya Hindi tunabatiza ili tuwe wa Kristo.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana. Wenzetu wakabatizwa wakawa wa Musa, sisi tunabatizwa tuwe wa Kristo.
Amen.
Kwa nini walibatizwa wawe wa Musa na sisi tunabatizwa kuwa wa Kristo? Kwa sababu kipindi cha Musa Yesu alikuwa bado hajaja. Na Musa alikuwa anaelezea habari za Yesu Kristo kwenye Kumbukumbu la Torati sura ile ya ngapi? Sura ya 18 mstari wa 15. Musa alisema Bwana Mungu wenu ataondokeshea nabii aliye mfano wangu mimi, akija huyo msikieni yeye.
Inasogea mbio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo sasa basi sisi tunamsikia Yesu Kristo kwa maana ameshakuja, na Musa alikuwa ni mfano wa Yesu Kristo. Bwana Yesu abariki sana. Musa alikuwa kwenye Agano la Kale ni kivuli, kwa sababu Torati ni kivuli kutuleta kwa Kristo. Kwa hiyo Musa alikuwa ni mfano wa Yesu.
Amen.
Vile ambavyo Musa alienda kuwatoa wana wa Israeli kuwapeleka katika nchi ya ahadi ambayo ni Kanani, na nchi ya Kanani zamani ilikuwa ni mfano wa mbinguni, na ile Misri ilikuwa mfano wa duniani. Kwa hiyo Musa aliwatoa Misri akawapeleka Kanani, na sisi hapa Yesu anatutoa duniani anatupeleka mbinguni.
Amen.
Kwa hiyo kwa sababu tumefika kipindi hiki, wakati wa Musa ulishaisha, sisi tunabatizwa tunakuwa wa Kristo.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo hapa nilikuwa naonyesha andiko kwamba katika bahari ya Shamu Musa alibatizwa, na si kwa sababu ni watu wa kimaandiko, na sisi tunabatiza katika bahari ya Hindi.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa nini bahari ya Hindi? Kwa sababu kuna maji tele, kwa sababu Yohana naye alikuwa anabatiza huko Ainoni kwa sababu kuna maji tele. Yohana sura ya 3 mstari wa 23.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kwa sababu kulingana na maandiko watu wanataka wawe wa kimaandiko na sisi ni wa kimaandiko, twende tusome andiko lingine la maji, alafu tutaenda kuangalia jina la kubatizia.
Amen.
Andiko la maji lingine tena tunaona kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 3 vile ambavyo Yesu alienda kubatizwa katika mto Yordani. Mathayo sura ya 3 na mstari ule wa Yohana, Mathayo sura ya 3 na mstari ule wa 13, nitasoma kwa jina la Bwana.
Amen.
Mstari wa 13 unasema, wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani, Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Narudia tena, wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Kwa hiyo Yesu alisafiri safari kutoka Galilaya mpaka Yordani. Kwa nini alienda Yordani? Ili abatizwe. Sasa Yordani ilikuwa ni mto. Kwa hiyo maandiko yote tumeona ya mto pamoja na bahari ni sehemu ya kubatizia.
Amen.
Kwa hiyo hapo kimaandiko tuko sawa, tumefuata maandiko. Sisi sio watu wa kufuata mkumbo, sisi ni watu wa kufuata maandiko yanavyosema.
Amen.
Maandiko akisema kwenye bahari tunabatiza kwenye bahari, akisema kwenye mto tunabatiza kwenye mto. Kwa hiyo mtu akibatizwa kwenye bahari na kwenye mto na huko Ainoni, tunaona sehemu Ainoni kulikuwa na maji tele. Kwa hiyo hiyo ni sawa, anakuwa kafuata sawa.
Amen.
Lakini sasa naenda kipengele cha pili kuhusu jina la kubatizia.
Amen.
Mara nyingi tumekuwa tunaona watu wanabatiza kwa kutumia jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nyakati tunaishi katika madhehebu mengi, imani nyingi za Kikristo wanabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, alafu wanazamisha. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Lakini maandiko kwenye Biblia hakuna mahali ambapo mtu amebatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Hiyo hakuna. Lakini liko agizo kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 19. Ningependa tulisome hilo agizo ambalo Yesu anaagiza watu wakabatize, alafu tutaangalia kwa nini hawakubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, yaani kama alivyoagiza Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwenye Mathayo sura ya 28 na mstari wa 19 tasoma kwa jina la Bwana.
Amina.
Mathayo 28 mstari wa 19 inasema hivi: Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mstari wa 20, na kuwafundisha kuyashika yote mlioamriwa, niliowaamuru ninyi. Na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo hapa 19 anasema nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkawabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hapa Bwana Yesu Kristo anawaagiza wanafunzi wake Wakabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa Wakristo wengi wamekuwa wakichukua hilo neno na wanaenda kubatiza wengine kwenye maji mengi kidogo, hao kwenye maji mengi wanakuwa wamepatia kwenye maji, lakini kwenye jina kunakuwa na shida. Wengine wanabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu kwenye maji machache, na kuna wengine wanabatiza watu wazima, wengine wanabatiza watoto. Lakini kulingana na neno la Mungu tunaona Yesu Kristo alipokuwa amefikisha miezi siku 8 alienda kutahiriwa hekaluni akabarikiwa. Wakati ule mzee Simoni aliambiwa hata kufa mpaka atakapoiona nuru ya ulimwengu. Na mzee Simoni akufa Simioni akufa mzee Simioni mpaka Yesu alipokuja hekaluni siku ya 8 akamuona Yesu Kristo akafunuliwa kwamba huyu ndio nuru ya ulimwengu anayeichukua dhambi ya ulimwengu.
Amen.
Akasema, Mungu sasa Baba, naona utaruhusu mtumishi wako aweze kupumzika kwa sababu ameona nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa nini nimesema hivyo? Nikiwa na maana ingekuwa watoto wadogo inatakiwa wabatizwe, ilitakiwa Yesu Kristo abatizwe ile siku ya 8 alipozaliwa.
Amen.
Lakini tunaona Yesu Kristo hakubatizwa siku ile, yeye Yesu Kristo alienda akatahiriwa alafu akabarikiwa.
Amina.
Na Bwana Yesu mwenyewe alipokuwa mtu mzima, wakati watoto wanamfuata, wanafunzi wake walikuwa wanawazuia watoto, Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana walio kama hao ufalme wa mbinguni ni wao. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo Yesu akawachukua watoto akawabarikiwa, akawabarikia. Kwa hiyo katika maandiko tunaona kwamba hakuna mahala ambapo watoto walibatizwa. Yesu mwenyewe hakubatizwa, siku ya 8 alibarikiwa na watoto Yesu aliwabariki. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Lakini Yesu Kristo alipofikisha miaka 30, Bwana Yesu abariki sana. Ndio hapo tumesoma kwenye Mathayo sura ile ya 3 mstari wa 13, Yesu alitoka Galilaya kwenda Yordani kwa Yohana abatizwe akiwa mtu mzima. Hakubatizwa mtoto mdogo, naye ndio kielelezo chetu. Huu ni ukweli ambao uko peupe, lakini watu wanaziba pamba masikio, wanajifanya hawaelewi, lakini huu ni ukweli mweupe tu. Na sitaendelea kuhubiri ukweli mara nyingi, siku zote tutahubiri pasipo kuacha mpaka siku ile tutatoka katika dunia hii. Bwana Yesu awabariki sana.
Amen.
Amina.
Na tunahubiri hivi, maandiko yanasema aonywaye mara nyingi akishupaza shingo mwisho wake itavunjika. Wakati ule tutaondoka duniani, utafika hukumini na kuhukumiwa kwamba neno la Mungu lilifunuliwa namna hii, lakini wewe hukuliamini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunaona Yesu Kristo akiwa na miaka 30 anaenda Galilaya, Yordani kwa Yohana Mbatizaji. Atoka Galilaya anakwenda Yordani kwa Yohana Mbatizaji ili abatizwe.
Amina.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Na akaenda akabatizwa na Yohana Mbatizaji katika mto Yordani. Na maandiko anasema kwamba yule aaminie na kubatizwa ataokoka. Tunaona mtu ambaye inatakiwa abatizwe ni mtu ambaye amehubiriwa Injili na kuamini. Mtoto mdogo hawezi kuhubiriwa Injili na kuamini. Yeye ni mtoto bado, hawezi kuelewa mambo mazuri wala mabaya. Yeye ni mtu ambao wakulelewa, ndio maana anangoja apate ufahamu aweze kuhubiriwa neno la Mungu.
Zidi kuongezeka.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo toka wakati huo sasa Yesu alibatizwa akiwa mtu mzima, na pale kwenye Mathayo 19 28:19 tunaona anasema nendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Wanafunzi walienda kubatiza. Nitaka tuangalie walipoenda kubatiza, kwa nini walibatiza kwa jina lingine, hawakubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu?
Amina.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Yaani kama Yesu alivyoagiza. Watu wakasema tunafuata Yesu alivyoagiza. Ndugu yangu ambaye unafuata Yesu alivyoagiza, au kuagizwa wewe, waliagizwa wanafunzi wa Yesu, sio wewe. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Ehe, nitasoma maandiko machache hapa kwenye kitabu kile cha nitasoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 10.
Amen.
Matendo ya Mitume sura ile ya 10 na mstari wa 48 pamoja na 49. Tunaenda kuangalia hapo mtu mmoja anabatiza, anaitwa Yohana, anabatiza watu hapo. Matendo ya Mitume sura ile ya 10. Tasoma kwa jina la Bwana, mstari wa 48 na 49. Anasema hivi: ni nani awezaye kuzuia maji hawa wasibatizwe? Watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi? Mstari wa 48. Akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Ndipo akamsihi azidi kukaa siku kadha wa kadha kadha wa kadha. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Hapa ni wakati Yesu Petro ameenda nyumbani kwa Kornelio kuhubiri Injili. Kornelio mataifa. Wale watu ambao wanasema kwamba eti kubatiza kwa jina la Yesu, wanasema ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Lakini hapa tunaona Petro anaenda kwa Kornelio anahubiri Injili. Wakati anahubiri Injili kama hivi ninavyohubiri mimi hapa, Roho Mtakatifu akashuka kwa watu. Watu wakapata ubatizo wa Roho Mtakatifu. Walivyopata ubatizo wa Roho Mtakatifu ndio Petro anasema alivyoona amepata Roho Mtakatifu, anasema ni nani anazuia maji au asibatizwe? Watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi, akaamuru wabatizwe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Wakabatizwa kwenye maji. Pale walibatizwa kwa Roho Mtakatifu wakati anahubiri, wanahubiriwa, alafu walipomaliza mahubiri wakachukuliwa wakapelekwa kubatizwa kwenye maji kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Sio jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, hapana. Petro hakutumia jina hilo. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Na Petro alibatiza tena kwenye kitabu cha Matendo sura ya 2 pale mstari wa 38 kuanzia 37 anasema wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu?
Nasogea, nasogea, nasogea.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Petro akasema tubuni mkabatizwe kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi, kisha mtapata kipawa cha Roho Mtakatifu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kuna vitu ambavyo mnavipata hapa kwenye kitabu hiki cha Matendo sura hii ya 2 mstari wa 37 na mstari wa 38. Tunapata kwamba kumbe ukibatizwa kwa jina la Yesu Kristo unapata msamaha wa dhambi. Kwamba kumbe watu wote wa Kristo waliobatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu wao hawajapata msamaha wa dhambi.
Amen.
Ili upate msamaha wa dhambi inabidi ubatizwe kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Kwa maana hilo ndio jina tulilopewa lipasalo kuokolewa kwalo. Kwenye kitabu cha Matendo sura ile ya 4 pale, akati Petro amemponya yule kiwete, wakamwambia kwa jina gani umefanya mambo haya? Petro akasema kwa jina la Yesu Kristo mtu huyu anatembea. Kwa maana hilo ndio jina tulilopewa wanadamu lipasalo kuokolewa kwalo.
Halo. Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Wafilipi sura ya 2, tunaona Wafilipi sura ya 2 pale ukisoma inasema kwamba Yesu Kristo amekirimiwa jina kubwa lipitalo kila jina, ili kwamba kwa jina la Yesu Kristo kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vile vya duniani.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo kwa jina la Yesu kila goti litapigwa na kusema Yesu ni Bwana. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo tunaona hapo sasa wamebatiza kwa jina la Yesu Kristo, Petro anasema. Sasa tunaangalia shahidi mwingine. Bwana Yesu abariki sana. Mara pengine walipobatizwa kwa jina, tunaona kwenye kitabu kile cha Matendo sura ile ya 8.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana. Kitabu cha Matendo sura ya 8 kuna mtu anaitwa Filipo hapo, naye anabatiza. Filipo anabatiza kwenye mstari wa 12. Tunaona mstari wa 12 sura ya 8 kitabu cha Matendo, Filipo anabatiza, anasema hivi: lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake.
Amen.
Kwa hapo tunaona Filipo anabatiza. Sasa ukiendelea mpaka mstari wa 16 hapo, baada hapo nimesoma 12 inaonekana Filipo anabatiza. Mstari wa 16 tunaona anabatiza kwa jina gani? Tasoma mstari wa 16 anasema hivi: kwa maana bado hawajashukiwa hata, kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao.
Ndilo
Ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu.
Bwana Yesu. Amen.
Kwa hiyo hapo Filipo naye alibatiza kwa jina la Bwana Yesu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Natafuta maeneo ambayo walitumia jina kubatizia wanafunzi wa Yesu Kristo. Alafu tuangalie kwa nini hawakutumia jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na sisi tukaende kubatiza. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sehemu nyingine ambao hapo ni Filipo huyo, tumepata Petro na Filipo. Sehemu nyingine kwenye Matendo sura ile ya 19 hapo, Matendo ya Mitume sura ya 19 tutasoma mstari wa 5 pamoja na ule wa 6. Tunaona hapo mtumishi wa Mungu anaitwa Paulo, naye anabatiza watu. Na tunaangalia anabatiza kwa jina gani, alafu tutasema ni kwa nini alibatiza kwa hilo jina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mstari wa 5 unasema hivi: waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Mstari wa 6, na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa nini nimesoma hivi? Mara nyingi watu wengi nimekuwa nikiwasomea hapa kwamba Paulo alibatiza kwenye kitabu cha Matendo sura ya 19 mstari wa 5 kwa jina la Yesu Kristo.
Wenyewe ukiwasoma hapo anasema ubatizo huu ni ubatizo wa Roho. Lakini hapa tunaona kwamba alipowabatiza kwa jina la Yesu akaweka mikono yake juu yao wakapata ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo Petro kwenye Matendo sura ya 10 tunaona alipokuwa akiongea Roho Mtakatifu akashuka, yaani wakawa wamepata ubatizo wa Roho Mtakatifu, akasema nini kinazuia maji hao wasibatizwe? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hapo tunaona kwenye 19 kitabu cha Matendo mstari wa 5 Paulo naye anabatiza kwa jina la Yesu Kristo, na alipowabatiza kwa sababu walikuwa hawajapata Roho Mtakatifu, Petro alitangulia wao kupata Roho Mtakatifu ndio akaja kuwabatiza ubatizo wa maji. Paulo sasa walikuwa hawana ubatizo wa Roho Mtakatifu, Paulo akawabatiza kwa maji, alafu alivyomaliza akaweka mikono yake juu yao wakajazwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa nini Paulo ametangulia ameenda kwanza kuwabatiza ndio akaweka mikono yake juu yao? Kwa sababu Petro alisema pale kwenye Matendo sura ya 2 mstari wa 38, tubuni mkabatizwe kwa jina la Yesu Kristo mpate msamaha wa dhambi, nanyi mtapata kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii si kwa ajili yetu sisi tu, ni kwa ajili yetu sisi na watoto wenu na kila mtu atakayeitwa na Bwana Mungu wetu amjie. Kwa hiyo kila Mkristo ambaye anakuja kwa Bwana Yesu Kristo inatakiwa abatizwe kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa nini nimesoma maneno haya? Nimesoma maneno haya kuonyesha kwamba lile agizo la Yesu Kristo alipoagiza pale, hakuna mahala hata pamoja kwenye Biblia wamebatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa nini hawakubatiza hivyo? Kwa sababu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu sio jina, ni sifa za Mungu au ni vyeo vya Mungu. Mara nyingi nikihubiri nimesema hivi, ni kama vile nyumbani mimi ninavyoitwa baba na wanangu, lakini jina langu mimi sio baba. Baba ni sifa yangu na baba ni sifa ya mwanamume aliyezaa. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa watoto wananiita baba, lakini wakiuliza baba yenu jina lake nani, hawasemi anaitwa baba, wanasema anaitwa Wilfred. Kwa maana Wilfred ndio jina langu. Halafu mwanangu na mimi nikiulizwa mwanao anaitwa nani, siwezi kusema mwanangu anaitwa mwanangu. Nasema mwanangu anaitwa Gift. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Halafu vile vile roho, mimi siwezi kusema mimi naitwa roho kwa sababu mimi na roho. Bwana Yesu abariki sana. Na mimi hapa niko ni baba, niko mwana, niko Roho Mtakatifu. Roho. Bwana Yesu abariki sana. Sio Roho Mtakatifu, mimi ni roho. Kwa nini mimi ni baba? Kwa sababu na watoto. Kwa nini mimi ni mwana? Kwa sababu na wazazi walionizaa na mimi na baba yangu. Kwa nini mimi ni roho? Kwa sababu niko hai, nina uzima. Kwa hiyo mimi ni baba, mwana na roho. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Lakini mimi sasa sio watu watatu, wala siitwi baba, mwana na roho. Mimi naitwa Wilfred Isaya Mwakatage. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa nakwenda kumaliza baada ya ufafanuzi huu. Najitahidi kueleza vizuri ili ndugu yangu uliyofungwa na mafundisho ya kidhehebu uweze kufunguliwa, uweze kuona uongo, kwa sababu uongo uko peupe tu, lakini umefungwa. Hata ukihubiriwa namna gani hutaki kufunguka. Lakini sitaendelea kuhubiri mpaka ufunguke. Kama unagoma ugome tu, ukachome moto kwa kiburi chako. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Lakini ukweli huo umeusikia. Ndio maana tunasema kwa namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kipengele kingine tunaona kwamba kuna watu watatu, Filipo, Petro pamoja na Paulo wamebatiza kwa jina la Yesu Kristo. Kipengele kingine Wakorinto ile sura ya 13. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Wakorinto sura ile ya 13 tunaona kwamba Paulo anasema neno lazima lithibitike kwa mashahidi au wawili au watatu. Kama tunaongea neno la Mungu inabidi tutafute mashahidi wa hilo neno.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Mashahidi wa hilo neno tunawatafuta, na neno anasema imani yetu imejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Inasema Waefeso sura ya ngapi pale? Ya kwanza au ya pili pale. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Nadhani sura ya kwanza pale mstari kama wa 20 hivi. Bwana Yesu abariki sana. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Ikiwa na maana mitume na manabii ndio mashahidi wa neno la Mungu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo sasa neno lazima lithibitishwe. Kama Yesu alisema tubuni mkabatizwe kwa jina la Yesu Kristo, inatakiwa tuthibitishe katika maandiko kwamba watu wamebatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Au Bwana Yesu Kristo, ni ipi kweli? Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu halina shahidi mwingine, liko sehemu moja katika Biblia nzima. Wewe ndugu yangu unayeng'ang'ana hapo, halina mashahidi. Wakifika wawili tu tayari limethibitika. Hasa Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 peke yake katika Biblia ndio inasema mkabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Basi na hilo ni agizo, hakuna mahala mtu alibatizwa hivyo. Lakini kwenye kutekeleza, walipokwenda kule wakataja jina la Baba ni Bwana na Mwana ni Yesu na Kristo ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo jina la Baba ni Bwana, Jina la Mwana ni Yesu, jina la Roho Mtakatifu ni Kristo.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Huo ndio ufunuo, na siku ya leo tunakwenda kubatiza kwa jina hilo la Bwana Yesu Kristo, kwa sababu ndio jina, na Baba, Mwana, Roho Mtakatifu sio jina, ni vyeo vya Mungu au sifa za Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na sehemu nyingine nataka nimalizie. Unajua ndugu yangu, unapokuwa unabatizwa kwa jina, unabatiza watu kwa jina la Baba na Mwana na Mtakatifu, unajiweka nafasi ya mitume kwamba wewe Yesu alikuagiza wewe, lakini Yesu alipoagiza pale alisema nendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Na kuwafanya mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Yaani mimi na wewe ndugu yangu unayenisikiliza tumefanywa wanafunzi wa Yesu na mitume.
Amen.
Hasa kitabu cha Yohana sura ya 20 mstari wa sura ya 20 pale sura ya 13 mstari wa 20, Yesu anasema mtu yoyote ampokeaye mtu yoyote nimpelekaye anipokea mimi. Kumpokea Yesu ni kumpokea mtu aliyepelekwa na Yesu.
Amen.
Kwa hiyo mitume wamepelekwa na Yesu. Ili tuwe sahihi na tuangalie vile mitume walivyohubiri Injili, kwa sababu kuwapokea mitume ni kumpokea Yesu Kristo.
Walivyofanya. Amen.
Hasa wewe siku ile haukuwepo wakati Yesu anaagiza. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo sasa inabidi utubu uweze kuamini mitume, kwa sababu kuwapokea mitume ni kumpokea Yesu, na kusema kwamba ni wewe umechukua lile andiko ukalifuata hilo wewe kama wewe, maana yake wewe ni mwanafunzi wa Yesu, ulikuwa pamoja na Yesu anavyosema. Kwa hiyo unakuwa ni mtu muongo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndugu yetu ambaye anakwenda kubatizwa apige magoti hapa tuweze kuomba kwa ajili ya ubatizo baada ya ubatizo huu, mahubiri haya. Kwa hiyo wakati huo ndugu, naimba wimbo wa kuabudu polepole, mimi namuombea uweze kuomba, useme Mungu, sikujua kwamba nimekukosea. Kuanzia sasa nimeamua kukufuata, nimetambua kwamba wewe ni Bwana Yesu Kristo, ndio jina lako, na Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni vyeo. Kwa maana Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ndio yule mtu kwenye Mathayo 22 aliyealikwa kwenye harusi akaingilia dirishani, akaingilia kwenye mlango, kwa sababu Yesu ndio mlango wa kuingilia. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Yesu ndio mlango wa kuingilia ndani ya harusi, na tuna harusi ya mwanakondoo tutayofanya mawinguni na Yesu Kristo. Kwa hiyo tukiingilia kwa kupitia mlangoni tunabatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo, ndio lango la kuingilia mbinguni.
Amen.
Lakini Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni kuingilia dirishani. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo ndugu, wakati unaimba niweze kumwombea ndugu kwa ajili ya kwenda kwenye ubatizo.
157, kijito cha utakaso.
Wewe unaomba polepole. Bwana Yesu Kristo, tunakuja mbele zetu kutoa shukrani vile ambavyo umempenda ndugu yetu huyu, naye anakwenda kwenye maji leo kubatizwa, ikawe kumbukumbu ya kwamba alikubali kukupokea wewe.
Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu Bwana, Bwana anao uwezo kunipa wokovu.
Tazama, yuko anatubu yote aliyofanya kwa kutokujua. Bwana Yesu Kristo alipotezwa na imani za kimadhehebu, lakini siku ya leo ametambua ya kwamba wewe ni Bwana nawe ndiwe Mungu na jina lako unaitwa Bwana Yesu Kristo, kwamba Baba, Mwana, Roho Mtakatifu sio jina isipokuwa ni sifa zako.
Kijito, kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
Tazama, siku ya leo anaenda kubatizwa kwenye maji, mapepo yote ya kidhehebu, mapepo yote ya kidini yaende kupotelea huko kwenye maji, yakafie kama wale watu ambao walikuwa wanajaribu kuwafuata wana wa Israeli katika bahari ya Shamu, wakina Farao na jeshi lake, ambao katika Agano la Kale waliwakilisha mapepo na walifia kwenye maji. Na ndugu yangu huyu, kila namna ya pepo wa kizehebu na pepo wa kutokuamini, Baba, tunaenda kumzika na kumwangamiza katika maji hayo katika jina la Yesu Kristo.
Viumbe, viumbe vipya na una damu ina nguvu,
Tazama hata kipindi kile cha Nuhu, wale watu walikuwa wakimcheka Nuhu, wakati ule mvua ilianza kunyesha, waliendelea kuangamia kwa maji yale.
imeharibu uovu
Baba, wakaangamia wakaisha wote. Na wale walikuwa ni mfano wa mapepo ambao yako anatutesa nyakati hizi, na siku ya leo mapepo anamtesa ndugu yangu huyu.
uliodhurumu. Kijito, kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
Bwana, tunaenda kuyazika kwenye maji. Bwana, msamehe yote mabaya aliyofanya. Baba, msamehe njia zake zote mbaya alizozifanya. Ikae kumbukumbu siku ile ya hukumu ya kwamba siku ya leo alikuja katika bahari ya Hindi na kuweza kuzamishwa. Bwana, na mkabidhi katika uwezo wako Bwana, ni katika jina la Yesu Kristo, ambatana pamoja naye maisha yake yote yaliyosalia kuanzia sasa na milele yote, wala usimwache hata kidogo. Bwana Yesu Kristo, namwacha chini ya mikono yako, namwacha chini ya mamlaka yako Baba, usimwache hata sekunde moja.
Naondoka kutembea nuru ni mwa mbingu, moyo na moyo safi.
Mapito yote hapa duniani anayopitia Bwana, ukapite pamoja naye Bwana mpaka siku ile ya mwisho iliyoandikwa. Baba, tazama ya kwamba ile siku ya mwisho iliyoandikwa Bwana Yesu Kristo ya kuondoka kwake duniani, akaondoke akiwa na wewe.
Na kwenda kumzamisha kwenye maji kama ishara ya kubatizwa na kufa katika Kristo na kufufuka katika Kristo.
Hicho kijito jito cha utakaso, nizame kuoshwa humo na msifu Bwana, kwa hilo nimepata utakaso.
Ni katika jina la Yesu Kristo namwacha ndugu yangu mikononi mwako nikiomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Bwana Yesu awabariki.
Amen.
Basi naomba ndugu usimame twende kwenye maji.
Amen. Bwana Yesu awabariki. Basi tutaendelea kuimba wakati ndugu wanaenda kwenye maji.
Unaitwa jina lako nani?
50 na
Christiani Jackson. Jason. Christiani Jason. Na la tatu Christiani.
kale nilite 22.
Christiani Jason Christiani.
Kale nilitembea nikilemewa dhambi, nilikosa msaada kuniponya mateso.
Jason Christiani. Sasa tunaenda hivi, utafanya ila twende tuende. Si umewahi kubatizwa kwenye maji wewe? Ngoja tufanye.
Usifiwe msalaba, lisifiwe kaburi linalozidi yote.
Sasa ninakubatiza. Nani, ngoja kwanza. Christiani Gerard,
Asifiwe Mwokozi.
Christiani Jason, Christiani Jackson, Jason, Christiani.
Hata nilipofika mahali pa msalaba, palinifaa sana.
Basi Christiani Jason Christiani, nakubatiza kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Sasa au kamwe.
Tuombe.
Usifiwe msalaba, lisifiwe kaburi linalo zidi yote.
Bwana Yesu Kristo, tazama ndugu yangu Christian, ndio siku ya kwanza leo kubatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo kwenye maji mengi maishani. Tazama wengine wote wasiojua ubatizo wa namna hiyo wakawa wanajifunza kwa yote yaliyotendeka siku ya leo.
Asifiwe Mwokozi.
Bwana Yesu, najua kumbukumbu hii itakuwepo mpaka siku ile ya hukumu ya kwamba alibatizwa siku ya leo.
Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote
Kila pepo atakayemfuata huyu ndugu, naomba akakutane na uweza wako. Mzukishie ulinzi wako katika maisha yake yote. Atakapokuwa mtu mzima na watoto Bwana, tazama wote wakaweza kukuamini wewe, wakaweza kuwa watumishi wako wazuri.
waingiao watapata nafasi.
Tazama hata mama yake mzazi na mkabidhi katika uweza wake na ukoo wake wote, Bwana akae baraka.
Lango ndiye
Mjaze Roho wako Mtakatifu akawe msaada katika familia yao.
Yesu Bwana, wote waingie kwake.
Namwacha katika uwezo wako na mamlaka yako katika jina la Yesu Kristo na Bwana Yesu. Naomba nikushukuru katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu, Mungu wa William Branham.
Lango, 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 lango la mbinguni li wazi.
Amen.
Yesu ndiye lango hili hata sasa li wazi kwa wakubwa kubwa na wadogo, tajiri na maskini. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 uniliwa. Oh, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni ni wazi.
Lango, lango,
Nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Waliponiambia na twende Nyumbani kwa Bwana twende, kwa Bwana twende, nyumbani kwa Bwana kuna uzima. Bwana twende, kwa Bwana kuna msamaha. Bwana twende, oh Bwana twende, kwa Bwana twende. Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu awabariki.
Bwana abariki. Amen.
Basi ndugu apige magoti tena tuombe.
Amen.
Amina, amina.
Lakson utuombee, mkabidhi kwa Bwana na uairishe kwa ibada ya ubatizo.
Amen. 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 Bwana Yesu, tunakushukuru kwa kuwa umetuongeza ndugu yetu aliyekuwa amepotea, mmoja ya uzao wa tai, naye akasikia sauti ya mama tai, akapata kurejea na kukimbilia kwa mama tai. Asante Bwana kwa kuwa umemfanya kuwa bibi harusi wako siku ya leo. Baba, tunakushukuru na kulitukuza jina lako. Baba, tunaomba neema yako sasa ikamfunike Bwana, utembee naye usiku na mchana. Ni kijana huyu Jehova, maana umesema e Bwana, vijana wayatoe maisha yako kwako kabla siku za taabu hazijafika kwao. Asante Bwana, maana utakuwa kiongozi wake. Wewe ndio mchungaji mwema, ukamchunge kila itwapo leo. Asante Bwana kwa ajili ya habari ya ujumbe. Bwana wangu, ukawe ni chakula chake usiku na mchana, e Bwana, likafanyike bubujiko, maana ndiyo maji yaliyo hai, kama ulivyosema kwa mwanamke yule Msamaria ya kwamba laiti ungelijua ungeniomba mimi maji. Baba, asante kwa ajili ya kijana wako ambaye ameomba maji ya kutoka kwako, ambaye hataona kiu tena, maana itafanyika bubujiko ndani yake, na ikafanyike bubujiko kuanzia leo, na ikawe nuru e Bwana katikati ya mataifa, wakuone wewe ndani ya kijana huyu, katika jina la Yesu, ukapate kukomboa hata familia yake sawa sawa na ahadi yako.
Damu yake, damu yake, damu yake Bwana Yesu, damu yake yatakasa. Damu yake, damu yake Bwana Yesu, damu yake yatakasa.
Ni katika jina lako Bwana wetu Yesu Kristo nasi tunaomba, amen.
Damu yake, damu yake, damu yake Bwana Yesu yatakasa.
Yake Bwana Yesu, damu yake yatakasa.
Damu yake, damu yake, damu yake Bwana Yesu, damu yake yatakasa.
Bwana Yesu yatakasa, damu yake, damu yake, damu yake Bwana Yesu, damu yake yatakasa, damu yake, damu yake,
Damu yake, damu yake, damu yake Bwana Yesu, damu yake ni ushindi. Damu yake,
damu yake Bwana Yesu, damu yake ni ushindi, damu yake, haleluya, yake Bwana Yesu,
damu yake Bwana Yesu, damu yake ni ushindi. Damu yake, damu yake, damu yake Bwana Yesu, damu yake yaokoa.
damu yake, damu yake, damu yake Bwana Yesu, damu yake yaokoa,
Damu yake damu yake, damu yake,
damu yake,
damu yake Bwana Yesu, damu yake yatulinda.
damu yake, damu yake, damu yake Bwana Yesu, damu yake yatulinda.
Damu yake, damu yake, damu yake,
Haleluya, Bwana Yesu,
damu yake Bwana Yesu, damu yake ni ushindi.
damu yake, damu yake, damu yake Bwana Yesu, damu yake ni ushindi, damu yake,
Damu yake yo, damu yake, damu yake,
damu yake Bwana Yesu,
damu yake Bwana Yesu, damu yake ndiyo neno.
damu yake, damu yake, damu yake Bwana Yesu, damu yake ndiyo neno.
Damu yake, oh, damu yake, damu yake,
Haleluya, yake Yesu,
damu yake Bwana Yesu, damu yake ndiyo roho.
damu yake, damu yake, damu yake Bwana Yesu, damu yake ndiyo roho, damu yake, haleluya, yake Yesu,
Oh, damu yake, damu yake, damu yake Bwana Yesu, damu yake imeumba.
damu yake, damu yake, Damu yake Bwana Yesu, damu yake imeumba.
Damu yake, damu yake,
Oh, haleluya.
damu yake Bwana Yesu, damu yake yatulinda.
E Bwana Yesu, damu yake, damu yake, damu yake Bwana Yesu, damu yake yatulinda.
Damu yake Bwana Yesu, damu yake yatulinda. Bwana Yesu awabariki.
Amen.
Basi twende na amani ya Bwana.
Amen.
Nadhani ibada yetu ya leo tumeahirisha hapa.
Amen. Amen.
Barikiwe sana.
Amen. Amen. Bariki, barikiwe sana. Hongera sana.
Nyorosha nani.
Amen. Amen. Barikiwe. Amen.
Amina.
Amen. Asante.
Naangalia mkoba sasa, sije ukawa umeroa kumbe umepona.
Ndio kama umesombwa.